Chuma, haya maji yanatoka. Kwa hiyo maji yanapotoka ndipo kuku anakunywa kwa kiwango anachohitaji yeye mwenyewe. Na hiki kibakuli ambacho kinabaki na haya maji yanayodondoka, lengo lake hasa ni kuweza kukinga yale maji yanayodondoka dondoka bila mpangilio. Na yakisha dondoka hapa pia na yenyewe yako salama, yanaweza kanyweka na kuku wengine na yasilete madhara kabisa, kwa sababu haya maji tayari yameshakuwa maji tiririka ambayo yanatiririkia kwenye nini? Kwenye hichi kibakuli chetu. Lakini kibakuli chetu hasa lengo kubwa ni kuweza kukinga yale maji ambayo yanadondoka pasipokuwa na nini? Na mpangilio. Sasa watu wengi wanakuwa hawajui nipo ni nini. Nipo ni hichi kichuma ya ambacho ukikigusa kinatoa maji. Na hichi kichuma hakiwezi kutoa maji bila kuguswa. Ni lazima kuku waje wanapokuwa wanadonyoa hichi kichuma, manake ndipo wanaweza kunywa haya maji yaliyoko humu. Umeona? Kwa hiyo hapa sio rahisi sana kuweza kupata maambukizi ya magonjwa kupitia haya maji, kwa sababu kama utakuwa sasa umesababisha magonjwa kupitia maji, tafsiri yake ni kwamba maji yako utakuwa umeweka kwenye tenki sio masafi na salama, ndio maana yanaweza kasababisha magonjwa katika kuku wako. Lakini kwa kutumia mfumo huu, huu mfumo unakuwa uko vizuri zaidi, hauwezi kuleta maambukizi ya magonjwa katika banda lako. Na kitu kingine ambacho tumeweza kukiongezea, unaweza ukasema mbona pia kuna na gata. Hii gata yetu ni emergency. Gata inakaa mbele, lakini hii ya nyuma imekuwa ni gata ya emergency ambayo tunaweza kuitumia. Na yenyewe tunaweza tukaitumia iwapo kama gata ya mbele itakuwa imezidiwa, kwamba kuku wamekuwa wengi kuliko matundu yale ya kulishia au ya kupitishia kuku zile shingo zao kuweza kula chakula. Sasa tunaweza kutumia hizi gata za nyuma, kwa hiyo kuongeza chakula ili wakuku walioko humo waweze kubalance katika ishu ya chakula. Kwa majina anaitwa Baraka. Karibuni sana, mimi ni fundi wa Local Cage. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. YouTube channel yetu ni Ufugaji Bora TV. Namba zetu hizo hapo, tupigie tuwasiliane. Kama unahitaji keji, gharama zetu ni nafuu sana. Tutakupatia quotation, utanunua material, tutakuelekeza, sisi tutakwambia utupe hela ufundi. Tunatembea mikoa yote Tanzania. Karibuni sana, asante.